Ramasi, turejea nyumbani na mara hii ni kwamba kipute cha kaunti ya Vihiga kiliandaliwa hii leo katika uwanja wa Kigama na kujumuisha zaidi ya timu 12. Dhamira kuu ni kugundua na kukuza talanta mashinani. Mwanahabari wetu Julius Juma ameandaa taarifa hiyo kutoka kaunti namba 38.
Saa 2 asubuhi mpira wa miguu ulikuwa umeanza kupigwa hapa katika uwanja wa Kigama, eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga. Mashindano haya yakisifika kwa kunoa vipaji vya soka.
Tukiplay hizi game, kuna mtu mwenye anaweza pata sponsor, yani anaweza chukuliwa because ya kucheza vizuri kwake.
Tulinuia kwamba tuweze kukuwa na mpangilio fulani ambao vilabu zetu zinaweza kuwa na ile opportunity ya kukuja pamoja na kusherekea kwa kiwango kikubwa.
Zaidi ya timu 12 zimechuana hapa, wasichana kwa wavulana, huku pia timu za kina mama zikipata nafasi.
Upande wa mpira inaleta vijana pamoja, inatuwakilisha, inatuunganisha kama community, na pia kutoka hapa kuna zile talanta ambazo zinaweza kuenea kupita Vihiga County, kuenda national level, kuenda regional, kuenda international.
Ningependa kama kunaweza kuwa na scouts wa under 17 Kenya, kama unaweza hudhuria mikutano kama hizi na michezo kama hizi, ndiposa waweze kufanya huo utafiti na kuweze kufanya scouting.
Waandalizi wanasema kuwa mashindano haya ni miongoni mwa juhudi za kuimarisha soka ya Vihiga, kando na kupunguza matumizi ya mihadarati miongoni mwa vijana.
Wakati tunapokutana kama hivi saa hii tunaongea mambo ya maisha, tunashare, kuna kazi, kuna mjengo wapi. So ni kati ya zile vitu zinatufanya tukue pamoja, si tu ball tu peke yake.
Watu wamevuna mahindi, unaweza pata vijana huku wamekwepa ile wizi. Mtu angeenda ibe mahindi ya mama huko aenda kule mihadarati, lakini sasa unaona kila mtu ako area.
Julius Juma, NTV, Vihiga.